Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ zimesaini hati ya makubaliano ya kuzifuta hoja tano za muungano zilizopatiwa ufumbuzi, huku hoja nyingine sita zikiwa pia zimepatiwa ufumbuzi ila bado hazijapata ridhaa ya kikao cha kamati ya pamoja inayoshughulikia kero za muungano. Richard Steven ana taarifa zaidi.
Zoezi la kufuta hoja hizo zilizopatiwa ufumbuzi limefanyika mbele ya Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idd, mawaziri wa serikali zote mbili za SMZ na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na watendaji wake, ambapo akizungumzia umuhimu wa utatuzi wa kero zinazoikabili muungano, Mama Samia amesema.
Ndugu zangu, nitoe wito sasa kwa Watanzania wote bara na Zanzibar, tusibeze juhudi zilizofanyika kwa miaka 56 ambapo zipo faida nyingi ambazo zinaonekana wazi na zisizoonekana kwa uwazi zinazofanya muungano wetu uendelee kuimarika na kushamiri. Miongoni mwa faida hizo ni kuimarika kwa udugu wa damu miongoni mwa wananchi wa Tanzania, lakini pia kudumu kwa umoja na mshikamano wa kitaifa, kuimarika kwa ulinzi na usalama, kukua na kuimarika kwa shughuli za kiuchumi na fursa ya kutumia mali asili zilizopo kwa pamoja ikiwemo ardhi na maji.
Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amewataka watendaji wa serikali zote kuhakikisha wanatekeleza kwa vitendo hoja zilizopatiwa ufumbuzi, huku naye Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idd akisema jitihada hizi zitawajengea imani wananchi wa pande zote mbili na kudumisha mahusiano katika nyanja zote.
Kusainiwa kwa hati hizi kutasaidia kuwajengea imani wananchi juu ya serikali zao kwamba ni serikali zinazofanya kazi kwa ushirikiano wa hali ya juu kwa maslahi ya pande zote za Muungano. Kwa muda mrefu, baadhi ya wananchi wamekuwa na malalamiko ya hapa na pale kuhusiana na maamuzi yanayofanyika katika utekelezaji wa mambo ya Muungano, na wapo waliofikia hatua ya kutaka muungano huu uvunjike eti kwa sababu upande mmoja wa Muungano umekuwa ukifanya maamuzi bila ya kushirikiana na upande mwingine.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa pia ni miongoni mwa viongozi waliohudhuria tukio hilo la kihistoria, ambapo amesema.
Zote za serikali zetu na serikali secretariat katika kuhakikisha kuwa maagizo yaliyotolewa kwenye vikao vya kamati vya awali yote yanaendelea kufanyiwa kazi, na yale ambayo yameshafanyiwa kazi imeonyesha umakini mkubwa, na hatimaye leo tunakuja kushuhudia na kushiriki pia katika kuweka saini. Lengo ni kuhakikisha changamoto zilizopo zinapatiwa ufumbuzi kwa wakati, na nyote mtakubaliana nami kwamba wananchi wanayo imani kubwa kuwa serikali zetu siku zote ziko tayari kushughulikia changamoto hizo kwa ajili ya kuimarisha na kuulinda muungano wetu kwa faida ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu amezitaja hoja hizo tano, huku pia Waziri wa Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi akisema.
Cha kamati ya pamoja SMT na SMZ ya kushughulikia masuala ya muungano kilichofanyika Disemba tarehe 9 Februari 2019 chini ya wenyekiti wako kiliridhia hoja tano ambazo zilikuwa zimepatiwa ufumbuzi ziondolewe katika orodha ya hoja za muungano. Hoja hizo ni ushirikishwaji wa SMZ kwenye masuala ya kimataifa na kikanda, ushiriki wa Zanzibar katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, gharama ya kushusha mizigo bandari ya Dar es Salaam kwa mizigo inayotoka Zanzibar, na utafutaji na uchimbaji wa mafuta ya gesi asilia na utaratibu wa vikao vya kamati ya pamoja ya SMT na SMZ.
Mila na desturi ndio inayofanya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwe imara, ndio inayofanya sheria mbalimbali tulizozitunga ziwe imara. Na ndio maana Mheshimiwa Makamu wa Rais, muungano huu waasisi wake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume walitujengea utamaduni mzuri wa kukaa chini, wa kuzungumza, na mambo mengi yametatuliwa, mambo mengi yametatuliwa kwa mazungumzo.
na maafikiano. Na mimi nikushukuru kabisa kwamba leo hati ya tano iliyosainiwa kati ya makatibu wakuu kiongozi is now a new convention.
Mara baada ya haya yote, kubwa zaidi ambalo limeendelea kuhimizwa ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar wote kwa pamoja kuendelea kudumu na kuuenzi muungano. Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, mimi ni Richard Steven wa ITV.